Hapo anazipokea, anazirudisha hapa ndani ya studio ili iweze kufaidisha wewe kama msikilizaji. Hivyo basi bila kusema mengi, tamkaribisha mwenzangu Daktari Fahamu Kazungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadangu, uko salama kabisa dadangu?
Alhamdulillah, homa homa hapa na pale, lakini niombe sana.
Pole dadangu, pole pole sana, pole sana, pole sana. Na siku zote tunaambiwa ukitaka kujua ni mzima, kwanza umwa.
Naam.
Ndio utajua kumbe oh, kuna shida mahali katika mwili wangu. Kwa hivyo tunampatia bado Mungu shukurani kwa sababu ni mitihani anatupatia na siku zote lazima tutaishinda mitihani hii.
Kabisa. Muhimu. Alhamdulillah.
Unaona dadangu, kwa haraka upesi, maanake muda huko nasi.
Yes sir. Yes.
Ningependa kukwambia jambo dadangu, kwa ule msikilizaji ambaye yuko pale nyumbani, naomba unipe sikio lako, uniazime sikio tu kwa sekunde kadhaa, halafu uniulize, je, ingelikuwa ni wewe ungefanya vipi? Kitengo ni kikoto cha IQRA, na tunazungumza haya kwa sababu yanafanyika katika manyumba yetu, tunayaona yakifanyika hadharani, na kwa vile sisi ni binadamu lazima tukumbushane yaliyo mema. Unaona, kwa hivyo namba zetu za simu ziko wazi dadangu, nafikiri utawapatia namba ya simu kwanza, halafu baadaye tuendelee.
07 07, kila mtu achukue kalamu na karatasi. 0727444454. Yani hii namba ni very simple, manake 4 inakuja kama mara 4. 0727444454 au 0738648881.
Very good kabisa. Kwa haraka upesi, my sister, wacha nikupatie mfano, na hizi ni tabia ambazo ziko na baadhi ya wanawake ambao sijui nitasema vipi, sijui niweke fungu gani katika hii tabia ambayo kuna baadhi ya wanawake wako nazo.
Yes sir.
Na hii tabia naomba kama itakuwa iko kweli kwa sasa katika nyumba fulani, basi ikome kuanzia leo, na ikome kweli kweli, si mchezo.
Naam.
Chukulia mfano dadangu, labda umeolewa na mwanamume ambaye tayari alikuwa ameoa bibi akaaga, unaelewa?
Aha. Naam.
Umeweza kupata nafasi kuolewa na mwanamume ambaye tayari alikuwa ameshaaga, na huyu mwanamume alivyokuwa bibi yake ameaga, alikuwa na mtoto naye, aidha ni wa kiume ama ni wa kike.
Bismillah.
Sasa wewe umepata mtihani ama ukapata bahati fulani ya kwamba umeolewa na huyu bwana, kwa sababu hakutaka kuficha, hakwambia mimi nilikuwa na bibi na huyu ndo mtoto wangu, unaona?
Almuhim.
Lakini hayuko nami tena kwa sababu moja mbili tatu, kilichotokea ni hichi na hichi na hichi, ndio maana akafariki. Wewe kwa sababu ni mtu ambaye pia nao ungependa maisha yako yaishi, ukaamua kukubaliana kuishi na huyu, umeishi na yeye mpaka mwisho, huyu bwana pia naye mkapata mtoto naye. Sasa wewe na yeye mlipata mtoto, lakini tayari kuna mtoto ambaye mnaishi naye, mamake aliaga. Leo hii imekuwa mahali huyu mtoto ambaye mamake aliaga unaanza kumfanya kama dustbin, unaanza kumfanya kama mtu ambaye ni toilet paper, unamtumia vibaya na kumkashifu na kumfanya vitu ambavyo hakutarajia hata marehemu mamake hakuwahi kumfanyia. Sasa kukitokea kitu kidogo tu kwenda huko, ndio maana mamako alifariki mambo kama hayo hayo, eh? Mtoto ni sura mbaya, roho chafu kama marehemu mako. Mamako alikuwa kahaba hapa, matusi. Si alikufa hapa, mamako alikuwa mgonjwa hapa, nasikia alikuwa bebwa akachangiwa changiwa mamako hapa. Eh? Karibu mubebako hapa. Yaani kila kitu unachozungumza unamkatia maneno machafu huyu mtoto ambaye hata maskini hayajui. Alikuwa ni mdogo wakati huo, amekuwa mkubwa, unaanza kumtolea maneno. Huyu mtoto anakaa kila siku anajiuliza, kwani mamangu alikufa na nini? Kwani mamangu alikufa na maradhi gani? Unaanza kumkashifu huyu mtoto kila siku, mpaka wakati wa kula pia inakuwa ni hivyo hivyo. Wewe kula haraka uondoke hapo, ondoe vyombo hapo. Eh? Angalia kwa mako kwa hayo sasa mako sehemu kwa mko kwa karibu 10 hapo. Eh? Alikuwa anazaa kama panya mamako. Matusi. Jamani, kwa nini ukae na mtoto kama huyu mamake aliaga, unayezidi kumtilia vidonda kwenye roho? Mtoto anakaa kila siku na pressure na depression. Kama hutaki simwache mtoto wa watu.
Subhanallah.
Siache naye.
Kwa hivyo huyu mtoto unavyokaa naye, the more unavyokaa naye ndio huyu mtoto anaanza kupata mawazo mpaka usikie saa nyingine watoto wanajinyonga kama hivi. Kwa nini ifikie hapo dadangu Ramla?
Bila shaka ni jambo la kuhuzunisha, Fahamu Kazungu, kwa sababu kwanza kwa upande wa mwanaume kama unajua kwa mfano wewe ni mwanaume ambaye ulighafilika either through divorce, Fahamu Kazungu, ama labda mke wako aliweza kuaga, wakati ambapo unataka kuoa tena, kwa sababu saizi hauko peke yako, Fahamu Kazungu, uko na familia, sawa, uko na watoto, lazima for this man lazima awe considerate enough kuhakikisha kuwa yule mwingine ambaye anamuintroduce kwa hii family ni mtu ambaye atasikizana na kuwapenda watoto wake kama vizazi ambazo labda wataweza kuileta thereafter.
Eh? Inauma sana. Aya.
Unaelewa?
Ndio
Mimi ulinipata na hawa, angalia huyu ni mtu wa aina gani, huyu ni mtu ako na hikma kiasi gani. Je, atapenda pia watoto wangu wa the previous relationship kama atakavyopenda hawa wake? Je, kutakuwa na usawa? Yani ni mambo ambayo anafaa kuzingatia kwa yule mwanamke ambaye anataka kuingia kwa relationship kama hii, either na mwanaume ambaye ni divorce, amedivorce bibi yake, ama ni mwanaume ambaye bila shaka labda mke wake aliaga. Lazima huyu mwanamke ambaye anataka kuingia kwa relationship kama hii akuwe open minded, akuwe na subra, akuwe na heart, a big heart, kuhakikisha kuwa anaweza kustahamili mambo kama hayo. That's my two cents, Fahamu.
Dadangu mazee, dadangu, inatesa roho sana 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 sana. Unakuta mtoto anafanywa hivyo mpaka anakwenda kaburini kwa mamake, anaanza kutoa machozi eh?
Ni wengi sana, Fahamu Kazungu, ni wengi sana na inasikitisha sana.
Amekosa nini malaika Mungu kama huyu? Na ni kina mama tu hao wanawake ama wanaolewa hao wengine, unapata bahati unaolewa mahali, kaa utulie. Halafu unasema kesho ukiachwa unasema oh, mimi nimerogwa, sina nyota. Nyota ya nani uko nayo wewe?
Si wanawake peke yake, Fahamu Kazungu, ina happen both sides. Kunao pia wanaume ambao wakati wanaingia kwa relationship kama hizi, kwa wale watoto ambaye labda mama alikuja na wao, hata wapenda the same na wale ambao watazaa pamoja na wao kwa ile ndoa.
Lakini nimeona kuna baadhi ya wanaume wanapenda sana watoto, nakwambia tu kweli, anaweza kaa na mtoto ambaye si wake au kafikiri ni wake.
Kunao baadhi
Yaani huwezi kujua kabisa kama mtoto si wake.
kabisa, ukweli 100% nakubaliana na wewe,
Unaelewa? Akinunua kitu fulani mahali hata kama si wake anamnunulia, anajua huyu, unaona?
nakubaliana na wewe 100%, lakini ni baadhi.
Sasa imagine imefikia mahali utakuta mtu ambaye anaona huyu mtoto ni kama anataka kuchukua riziki za hii kiumbe ambaye nimezaa mimi.
Yes.
Unaona? Lakini umesahau kwamba huyu ni first born. Ulikuja mpata hapo. Heshima ionekane.
Kabisa, acha tusikize maoni kutoka wasikilizaji.
Inanikera sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani mwenzetu?
Karibu sana.
Ramadhani Mofati wa Embakasi.
Karibu sana Ramadhani Mfua.
Sana Ramadhani.
Mimi kenye naweza kuzungumzia kulingana na mjadala mko naye ni kwamba kweli wakati mzazi mmoja, yaani kama vile mama akiwa yuko, mama mwingine anapoletwa katika boma, lazima wale watoto ambao wamepata pale wakikosa, huwa lazima anawafanyia maneno ya matusi na mambo mengi ambaye hata chakula akiwapa anawapa katika hali ya kuwa hapendi, kwa sababu huwa inakuanga hivyo. Vile vile Kasungu amesema kwamba kuna mtu anashawahi kuona kwamba mtoto mama amekuja naye katika boma, nakuta kwamba anampenda sana, atafikiri ni wake. Ni kweli, hata mimi pia kwangu sikuwa msichana ambaye hana mtoto. Mimi nilioa mwanamke akiwa na mtoto, watoto wawili ambaye alikuja na wao, lakini na watoto hao nawapenda, na hata kama niliwaoa wakati sijasilimu, lakini nilimuoa akiwa na hao watoto wawili, na katika hao watoto mimi nawapenda na nawaona kama ni watoto wangu.
Mashallah.
Kitu kwa sababu ukiwaua ni afadhali umwache ule mama kabla hujamuoa, umwambie mimi sipendi ukiwa na watoto, ili atafute njia ambayo wenye watoto wataenda kukaa na wao huko, na kwa sababu ukiwakataa basi nani atawalea basi?
Kabisa.
Ikiwa mama aliwapata labda au ameolewa, labda alikuwa, unajua watu wengi wako na watoto ambaye hawana baba wa ukweli, kwa sababu mama anaenda huku Anakutana na Mtanzania, Mtanzania akamweka mimba, akamdanganya, akaishi naye na akaenda naye, na Mtanzania akarudi kwao. Sasa ule mtoto amebaki na mama ndani ya nchi hii yetu. Sasa wewe umempata, kuna ule mtoto, na wewe umemkata, yani umeenda kutesa ule mtoto, unataka aende kuishi kwa nani? Nani ataenda kutegemea? Na mama yake uko na yeye hapa.
Mm.
Kwa hivyo kwa wale wa mama, mimi naweza kusisitiza kusema kwamba wale wa mama ambayo wanaolewa wakienda kwa boma akute mama alifariki na yeye amekubali kuishi katika ile ndoa, lazima apate ule mtoto iko pale, au msichana au kijana. Watoto wanapoendelea kukua wanakuwa wanafika mahali wanasumbuanga, kwa sababu watoto age ya kuanzia miaka 7, 8 mpaka miaka 16 wanakuanga ni watoto wasiosikia, ambayo wanakuwa ni watoto unatakikana ukuwe makini sana katika kuwaongoza, kwa sababu tabia yao wanakuanga ni watoto hawasikii, watoto ambaye wanakujibu bila wanapotaka.
Mhm.
Mtoto anasimama pale anakuambia wewe, sikia wewe si mamangu, usiniletee.
Mhm.
Sasa mtoto anakuambia pale, anaeleza baba kwamba huyu mwanamke ulileta hapa ananisumbua. Asemi huyu ni mama, anasema huyu mwanamke ananisumbua. Huyu ni mtoto wa 16, 17 na ako tayari kupigana na huyu mama.
Mhm.
Yaani yeye ako tayari achapane na huyu mama kwa sababu ameelezwa na watu ya kwamba huyu sio mama yako.
Yes.
Na hivyo ndivyo sasa mtoto amemea, sasa amekuwa na ile kiburi.
Mhm.
Sasa hata ikiwa hivyo, utakuwa makini sana katika hali ya kuwalea.
Naam.
Waenda kwa upole na unyenyekevu.
Mhm.
Ikizidi sana watoto hawakusikii, baba yao mwambie, kwa maana hii yako hai, si yako hapo.
Mm.
Mweleze, mwambie watoto wanisikii. Sasa yeye aongee na wao, ikishindikana mtoto amefika 18, achana naye. Si yeye amefika mtu mzima anaweza kujifanyia vile anavyotaka. Kwa sababu yeye huyo sasa amefika 18. Sasa huna haja ya kumuongoza tena, mwache kwa sababu imeshindikana sasa. Lakini kama haijashindikana, mulee kwa heshima na usitamani ajue kwamba wewe sio mama yake. Wache waendelee kukaa naye kwa heshima na upole na unyenyekevu, unakuwa ukuwe mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu huwezi kulea watoto wa mama alioacha. Hivyo ndio ujumbe wangu, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, shukran sana, shukran sana, shukran sana.
Shukran sana bila shaka Ramadhan Moffat kwa maoni yako. Anasema kuwa ukiona wewe kama ni mwanamke ambaye umeingia katika setup kama ile ya ndoa, hakikisha kuwa wakati ambapo unaona kuna shida ama tatizo na wale wanao wa labda mme wako, unazungumza na yeye ili yeye pia aweze kuingilia kati na kukusaidia kurekebisha bila shaka. Na akatupatia very good example, akasema yeye pia ameweza kuoa mwanamke ambaye alikuja na wanao wawili.
Ndio.
Alhamdulillah, hilo ni jambo nzuri sana.
Naam.
Na tunahimiza wanaume wengi zaidi wajitokeze ili kusaidia wanawake kama hawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Nani mwenzetu?
Ni ndugu Saidi kutoka Westlands.
Karibu sana ndugu Said.
Karibu sana ndugu Saidi.
Good example ndio huyu mwenzangu ametoka hapo. Sasa mimi kidogo nataka laumu daktari, na daktari afuate sana example Ramadhan Moffat ametoa.
Mhm.
Daktari amesema wanawake hawa balaa sana, kichwa mbaya nini na nini.
Mhm.
Kichwa cha nyumba yuko wapi?
Mhm.
Daktari, kichwa cha nyumba iko wapi?
Mhm.
Sasa wewe umelete huyu mama, maana yule mama yake hayupo, alimleta aje amtese?
Mhm.
Ama wewe kichwa cha nyumba baba, nisema kichwa cha nyumba ni baba.
Mhm.
Ramadhan Moffat ni baba, ameoa mama na watoto wake, na mapenzi ameonyesha wale watoto, mama mwenyewe ameingia kwa box bila shida yoyote.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kichwa cha nyumba ina kasoro na kidogo yule mama alitoka mahali alikuwa ni mahali ya kulelewa vizuri, lakini kakana kichwa cha nyumba utimize mambo. Kwa hivyo daktari, usitupe tupe mambo sana kwa hawa wanawake wetu. Wewe mwenyewe kichwa chako ama unaongozwa namna gani? Hata saa zingine kana ukiingia jioni unasema lete ule mtoto, unaita yule mtoto njoo mkae pamoja mule na yeye.
Naam.
Sio mambo ya kuambia wewe kula tuko toa hizo vyombo wewe peleka huko. Wewe kaa na mtoto wako. Saa zingine muoneshe mapenzi, lakini ukiwachia yule mgeni amekuja, basi ndio hiyo balaa inafuata yeye. But I admire Ramadhan Moffat yule amefanya hivyo, Mungu atamlipa yeye, sababu tunatafuta watu wana nia kama huyo.
Amin.
Na upande wa mama pia mjaribu kwenda namna hiyo, hata kama kuna changamoto vile amesema mwaka 7 mpaka 16 huko watoto wanakuwa tena.
Mhm. Mm.
Huyu mtoto mwenye yatima huyu ana kiburi fulani, saa zile mama yake ametoka, anaona sasa mimi nakaa ndani ya dunia, kwa hivyo takana mtu amwelekeze kwa njia nzuri.
Mm. Mhm. Shukran sana, shukran sana ndugu yangu, shukran sana, shukran sana popote ulipo, na nafikiri nitajaribu kuwaelezea jambo, na hili jambo kama watu hawajui wajue leo.
Asante.
Wakati huyu mtoto, nasema tena, bado narejea pale pale, kuna baadhi ya wanawake wenye roho hizi. Huyu mtoto hatukanwi mbele ya babake. Katika mambo yote nayazungumza hapa yanafanyika kisirisiri wakati bwana hayuko, na hakuna mtoto mvumilivu kama mtoto yatima ambaye hana mama. Mtoto ambaye hana mama anakaa na mama fulani ambaye ameletwa. Huyu mtoto huzuia mengi na akanyamaza, kwa sababu anayofanyiwa kama babake hayuko, hajimwambia babake. Maanake anaona akimwambia babake kutakuwa na vita. Huyu mtoto anabaki nayo, anabaki na ufundo fulani katika roho. Haya yanafanyika, yafanyika sana tena sana. Sasa baba akishakwenda tu kazini, huyu mtoto hupokea matusi na makubwa zaidi mengine ambayo hasiwezi yazungumza hapa. Lakini baba akishakuja jioni, ule upendo anapewa huyu mtoto ni tofauti. Tunazungumza ukweli. Haya ndio mambo yanayofanyika kwa hawa mama zetu ambao wanakaa na watoto ambao wako na mzazi ni baba. Baadhi yao, si wote sijasema, nasema baadhi yao. Kuna watu kama ndugu yangu Ramadhani amesema fresh, amekaa na watoto wake vizuri, na mimi nimefurahi jambo hilo. Lakini hawa watoto ambao hawana mzazi mmoja huonyeshwa maajabu na hawa mama zao wa kambo, wakatukanwa, oh, babako nini, kama si babako wewe ungekufa kitambo wewe, bla bla bla, mengi kama hayo yanatokea.
Wallahi. Wacha tupokee simu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Naam, mimi ni Hassan Wanjala napiga kutoka Kawangware Hope Center.
Karibu sana Hassan Wanjala.
Karibu.
Ningependa kuchangia sana huyo mjadala na mimi nimefurahi sana kwa huo mjadala ambao umeleta, kwa sababu sisi ni wale watu ambao wamelelewa kwa yale mazingira ambayo mnasema.
Mm.
Yes.
Naam.
Sasa unaweza kuta mama ambaye amekuja kwa boma
Naam.
Mm.
na anaweza kuwa amekuja na mtoto, na huyo mtoto labda anaweza kuwa ako na baba yake ama baba yake hajulikani. Vile wenzangu walichangia kuhusu, unajua sasa hawa watoto wetu wasichana saa zingine si kupenda kwao.
Mm.
Naam.
Mm.
Lakini sasa unakuta huyu mama wakati anaanza kukaa kwa hiyo boma, wakati ataona tu sasa ameshika mizizi, unakuta anamchukia huyu mtoto, yani matusi yote anarusha kwa yule mama. Labda huyu mama labda walipeana talaka ama mama alikufa. Sasa huyu mama huyu mtoto unakuta wakati baba yake hayuko, yani huyu mtoto hana furaha kabisa. Hata kama anaenda kwa shule, huwa anaenda kwa shule, lakini yani hayuko na furaha. Hata unaweza kushindwa huyu mtoto shida ni nini? Na haswa sana hawa mama ambao wanakuja wanafika kwa hiyo boma na labda baba ya labda huyu mzee amemwambia mambo ABCD kuhusu yule mama ambaye alikuwa naye, labda alikufa ama waliachana.
Subhanallah. Naam.
Sasa matusi inakuwa ni hayo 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 tu. Sasa hawa watoto wako na shida sana, na kile kitu mimi ningependa kusema ni kwamba unajua, wakati unafanya hivyo na wewe umekuja hapo na huyo mtoto, ujue hawa mama wajue ya kwamba ile bahati ambayo wananyima watoto wao ni wao wenyewe wanaleta, kwa sababu wakati huyu mtoto anasononeka na hiyo boma ni yao, unaona hiyo inakuwa ni kitu mbaya sana.
Mm.
Sababu huyu mtoto anaona huyu mama alikuja tu akakuta mimi nimezaliwa katika hii boma, lakini sasa wakati anakaa ni kama hiyo boma sio yake. Kweli mtoto wakati anapohuzunika sana, Mungu anaweza kufanya hilo jambo kweli?
Hawezi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Wa rahmatullahi wabarakatuh.
Dadangu
Yaani ni kama Fahamu Kazungu, wewe umekuja pale unamkubali tu huyu mme, lakini hukubaliani na watoto wake.
na kiumbe chake alichonacho pale. Ha?
Unafanya huyu mtoto anahangaika, anaghafilika, anahuzunika kila mara, eh?
Alafu mapretender.
Kisa na sababu Kisa na sababu kilichofanyika, kama ni kuaga kwa mama yake ama kutalakiwa kwa mamake, this kid had nothing to do with it at all.
Hmm?
Kwa nini unamfanya anajihisi ni kama yatima akiwa pale ndani na wazazi wote wawili?
Nasikitisha vibaya. Na baba akiweko ni kuja kuja dadi kuja kuja dadi kuja, umekula chai, kuja kuja kuja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini sasa unafiki mkubwa huu, ujinga mtupu huu.
IQRA FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi Ramla?
Karibu ndugu yangu.
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi hali bin Jumaa?
Wallahi neema, tunashukuru alhamdulillah. Nafuatilia kipindi vizuri
Asante.
Karibu sana.
kwa Jumamosi ya leo,
Naam.
Naam.
tuko ndani ya kikoto cha Daktari Fahamu.
Naam.
Mashallah, Mwenyezi Mungu atujaze kula kheri na neema zaidi.
Amen.
Amin thumma amin.
Na unapendeza wengi unapoleta mada kama haya, kwa sababu mada kama hizi ndio zinazoendelea katika majumba, katika ardhi yetu hii.
Mm. Mm. Mm.
Na kitu kikubwa ni ilmu ambayo tunaipata ama jinsi ambayo wanataka kuifundisha tuweze kurekebishika katika wale ambao tuko na katika maradhi kama haya.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Hii ni ugonjwa mbaya sana, ni ugonjwa mwovu.
Mm. Mhm.
Kitu kimoja mimi ningependa kusema ni ndugu zangu waliotangulia, lakini wa pili ambaye aliyokuja baada ya Ramadhani Moffat kutoa testimony yake.
Mm. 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 Mm.
Huyu bwana amezungumza kitu kimoja, Fahamu, na ndio kitu kikubwa.
Naam. Mm.
Wewe mzazi wa kiume, wewe ambaye ndio umemwoa huyu mke,
Mhm. Mm.
wewe ambaye ndio unaangalia hawa watoto,
Mm.
unajua lipi linaloendelea ndani ya nyumba yako, umefuatilia nini ambayo jana tulizungumza, nafikiria Fahamu, tukasema katika wanyama, ukimwona mnyama amekukaribia ni kwa lazima uko na kheri fulani kuwa na yule mnyama karibu, sio?
Mhm. Naam. Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Ukimwona mnyama saa yote wewe ukiwa unakuja mnyama anakimbia, ni kwa uko na utesi fulani,
Mhm. Ndio. Naam.
Kwa hivyo siku zote mtu anajiangalia yeye kwanza, anaanza na nafsi yake mwenyewe. Je, mimi ni mtu aina gani?
Mm.
Je, mimi naleta tofauti gani? Ushaona?
Mm.
Je, ndani ya nyumba yangu nataka isimame namna gani? Je, mimi nikiondoka nataka niwaache watu wa aina gani?
Mm.
Ushafahamu?
Ndio.
Ukiwa hili haujalitanguliza wewe, basi wale watoto hata kama ni wale wa yule mke watateseka tu.
Mm. Mhm.
Ushafahamu?
Ndio.
Yule mwanamke anamtesa yule mtoto kwa sababu wewe mume hauko sawa sawa, hujasimama sawa sawa,
Mhm.
Umekubali, umekubali.
Si ndio?
Amekubali.
Mm.
Sana, kwa sababu mke anakuelewa. Mwanamke ni kiumbe ambacho mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempa percentage fulani kubwa sana ya kukusoma wewe mume.
Mm.
Akikusoma udhaifu wako tu mahali fulani, ndugu yangu, uko taabani.
Mhm.
Ushaona? Kwa hivyo unatakiwa uwe katika njia ambayo kumwelewa huyu mke wako namna gani, na afahamu ya hali kuwa mimi mume wangu hapendi kitu fulani, na hakijua hili kitu, basi mimi siko salama.
Ndio. Mm. Naam.
Hizi ni vitu ambavyo tunataka tuvitangulize ndani ya marriage zetu, ndani ya, yani tukitaka kukaa vizuri.
Mm. Mm.
Ndio kasikia Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema mimi ni mume mzuri, ama mimi ndio mume katika nini, katika waume.
Mm. Mm.
Ushaona? Kwa sababu alikuwa anachunga kila right ya kila mmoja.
Mhm.
Ushaona? Mpaka ile right yake anaijua.
Mm.
Lakini sisi hatuchungi hizo right, ndio naona mtoto huku anapata tabu. Ndio yule bwana akasema kichwa kimeroa, unadhani nguo ambazo umezivaa ziko salama?
Naam. Ndio. Mm. Haziko salama.
Haziwezi kuwa salama, ndugu yangu Koro, kwa sababu malenga siku moja wanazungumza, wanasema kuna nyimbo moja ambayo iko na faida nyingi sana ukiwa unasikia.
Ndio. Kabisa. Mm. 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 Mhm.
Wazungumza wasema, ukilea mwana mwema na mui naye umlee, ukilea mwana mwema na mui naye umlee, huyu ukimpa chenga na yule naye umpechelee, huyu ukimsukuma na yule naye umkemelee, hujui kufa kupa maji mbele, hujui mja kufa
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mja kupa maji mbele.
Mm.
Huyu akizungumza kuhusiana na watoto wawili, ushaona, mtoto mwema na mtoto ushafahamu.
Mm. Naam. Na mtoto mmoja. Mm. Ndio.
Haujui kesho yule ambaye wewe wataka kukata roho wacha kupa maji, exactly, atakuja haraka kwako, haujui nani.
Naam, atakusaidia nani? Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo walee katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anapenda.
Ndio. Ndio.
Hii ni mambo ambayo tulikuwa tukisikiza, tukifahamu, tukijua, na majumba yetu mashallah tumelelewa namna hiyo, mpaka watu mahali wanafika hawajui kuwa huyu ni moi na huyu ni mwema.
Mm. Ndio.
Sote tunajulikana ni watoto wa baba moja. Leo vipi nyumba zetu zinaharibika namna hii? Na mimi nakushukuru kwa mada kama hii, tukifahamu mzee wa nyumba akijua na akifahamu nyumba yake, watoto wote hakuna tofauti itakuwepo.
Naam. Mm. Mhm. Naam.
Na mimi alhamdulillah sina mengi ya kusema, lakini ulimwengu wanajua.
Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran sana ndugu yangu Bin Juma, ametupatia mfano ulio hai kabisa. Unaona, mimi ningependa kuuliza kwa wenye tabia kama hizi, ningependa kuuliza kwa unyenyekevu kwa wenye tabia kama hizi, huyu mtoto uliyekubali kwenda kaa na yeye na ukampenda babake, ugumu uko wapi wa kumpenda zaidi kama vile babake unavyompenda?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. IQRA FM.
Shukran sana Ramla Abdi Ahmed, shukran sana Fari Kazungu. Qurani yote naenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Salamu kwenu kwa waliotangulia na wengine wote wanaosikia idaa.
Naam, tumesikia. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuongoze subhanahu wa ta'ala.
Amin thumma amin.
Kisha naombea watoto kama hawa ambao wametaja popote walipo katika matezo, Mwenyezi Mungu atoe katika hiyo matezo.
Mm. Mm.
Hilo ndio tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kumbukeni jambo la kwanza, wazazi wanaosikia sahi idaa, iwe wewe umezaa, iwe wewe hujazaa, mtoto yote ni mtoto yako wewe, ili ujue, ili ufahamu hilo.
Mhm. Mhm.
Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam amesema hadithi, man laana Allahu, Mwenyezi Mungu amelaani yule analaani wazazi wake. Masahaba wakauliza ni nani wazazi, vipi mtu analaani wazazi wake? Al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam alisema unamtusi wazazi mwingine. Sasa ukamwambia Mungu afanye wazazi wako hivi, sijui nini vile anasema. Sasa mwingine alisema sasa wewe unapata laana. Kwanza hili umelete, je, huyu anacheza hii mtoto ni mtoto yake ama vipi?
Mm. Mhm.
Ikiwa yeye anazaa mtoto yake, mama ameondoka akacheza mtoto, yeye anacheza hivyo, huyu si baba, huyu hafai kuitwa katika binadamu. Mtu ambaye anamcheza mtoto alizaa, hii ni hatari sana, huyu si binadamu. Huyo ni moja. Pili, ikiwa hajazaa akamuoa mwanamke na mtoto, kumbuka mtoto huyo ni mtoto yako. Ikiwa umechukua mama alikuwa na mtoto, alikuwa na msichana, kwanza ni haramu kwako kwa hiyo msichana. Kwa hivyo msichana ni yako, kijana ni yako pia. Vipi unacheza hivyo mtoto yako?
Mhm. Mhm.
Ikiwa manake umeoa mama, akakubali kuoa mama, akakubali kukaa na mama, mama anaondoka, unacheza watoto wale, watoto yako hawa pia. Kwanza fahamuni hilo na tujue hilo. Sasa kwa sababu hili ambapo hii unasema Kazungu, nafikiri ndio hii analete laana katika umma, laana analete katika jamii.
Naam. Mm.
Vipi unamcheza mtoto? Subhanallah, mtoto hana baba, mtoto hana mama, vipi unamcheza? Ni haramu katika Uislamu, ni haramu.
Mm.
Mtoto yote ni yako wewe, nafaa kulinda, nafaa kuelekeza. Kuna wakati fulani Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam aliletewa zawadi ya ungoo, kisha akamgawanya wa binadamu wote wale alikuwa pale. Kuna ungoo kidogo ya mtoto alibaki pale, alikuwa maridadi sana.
Mm.
Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam Akamtaja mtoto, mtoto fulani iko wapi? Na huyu mtoto hakuzaliwa Madina, na huyu mtoto hakuzaliwa Maka, mtoto huyu alizaliwa Ethiopia. Wakati masahaba walihama Ethiopia, alizaliwa kule. Baba aliposikia Mustafa anataja mtoto yule alayhi salatu wassalamu, akakuja na ile mtoto. Baba amefurahi, Mtume anataja mtoto ambaye hakuzaliwa Madina na Maka, alilete kisha akavalisha ile nguo mtoto mdogo. Mustafa akafurahi, akaambia ya Ummu Khali, angalia Mustafa, hata mtoto mdogo alikuwa haiti na jina lake alayhi salatu wassalam. Ikiwa kijana ama ikiwa msichana, kijana anaita baba fulani, msichana anaita baba fulani. Si vile leo sisi tunasema mtoto fulani, hii ya Mtume alikuwa hapo hapo alayhi salatu wassalam. Huyu ndio rahmatan lil alamin, afunda hivyo. Kwa hivyo nasaha yangu kwa umma, watu aina hiyo mbali na dini, si binadamu, nafaa kusaliwa salatul janaza tena bila wudhu. Wanaocheza watoto namna hiyo, nafaa kuzaliwa Kazungu salatul janaza. Huyu haiko, huyu hana maana yote katika jamii, huyu hafai kuita wazazi, huyu haifai kuita baba, huyu ni laana katika ardhi. Watu aina hiyo wamejaa. Naomba Allah subhana aongoze wazazi, aongoze watoto, watoto wale ni yatima, Mwenyezi Mungu alinde biidhnillahi taala. Shukran sana kwa mada hilo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Abu Muhammad, na hapo nafikiri umepiga msumari kabisa mahali panapostahili. Tunarekebishana, kuelimishana, kufunzana, kukanyana kwa yale ambayo yanafanyika. Kama hujawahi tembea ukaona hawa watoto the way wanavyotritiwa na baadhi ya wazazi wengine ambao hawaamini kwamba hawa watoto mama zao waliaga, basi kuna mitihani mikubwa inafanyika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Nani mwenzetu?
Omar Ali.
Karibu sana Omar Ali.
Naam, nataka kuchangia kipindi kidogo.
Tafadhali.
Naam.
Changia kabisa.
Naam.
Aha.
Ninashukuru kwa nyinyi kuleta kipindi hicho, hiyo mada. Ya hiyo mada nzuri. Ya, nikipewa nafasi naweza kuchangia kidogo, lakini namsikia Mwalimu Kazungu bado anaongea.
Hapana, haongei.
Sina kusikia, tukusikia tu hapo.
Punguza tu sauti ya radio alafu ongea tu. Uko hewani.
Ya, kwanza namshukuru Abu Mahfud kwa aliyozungumza hapo. Hii inahitaji imani pande yote mbili, pande ya mume na mke.
Naam.
Ikiwa mume ana imani, then ataweza kuongoza familia yake. Na kwanza jukumu la mume ni kumfundisha mume mkewe dini. Unaona hapo tukibase masala yetu yote kwa dini, yani tumwangalie Mwenyezi Mungu kwanza kabla hatujaangalia ule mtoto wa kuja na mama. Tumwangalie Mungu kwanza kabla ya kuona ule mtoto ambaye tumemkuta kwenye boma. Wallahi tutamtekelezea ule mtoto haki yake kwa ajili ya Mungu. Tutamtekelezea ule mtoto haki yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuhimiza tupende watoto na tupende hasa watoto mayatima. Unaona? Na mzazi yoyote yule ambaye atashindwa na kumuongoza mtoto yatima ama mtoto ambaye amemlea, mtoto wa kulea, basi hata mtoto yake mwenyewe hataweza kumuongoza. Ikiwa ni mama, ikiwa ni mwanamume, then atakuwa tu anacheza na malezi. Malezi inataka upendo. Unaona? Ili umtengeneze mtu kuwa mwema, wewe sharti uwe mwema. Kwa sababu hata Qur'ani imeshatuambia ni matakuluna la ma tafa'alun, msiseme yale mambo ambaye nyinyi wenyewe hamyafanyi. Nyinyi mnataka watoto wawe wema na nyinyi wenyewe mnatenda vitendo ambao sio vyema. Wakati utakapomtendea ule mtoto mambo ambayo hayafai, ule mtoto yatima unamfanyia mambo ambayo hayafai, yule mtoto ambaye umemkuta hapo kwa hiyo boma umeolewa, umemfanyia mambo ambayo hayafai, wewe mtoto wako anaona. Unataka kuniambia ni ruwaza njema kwa mtoto wako?
Na.
Niambie katika ile familia yako utakuwa umewacha legacy gani? Unaona? Sasa tufanyeni imani kwa watoto wale ambao tumekuta kwa yale maboma, na tufanye imani kwa wale watoto ambao tumewaoa na mama zao. Mimi hapa Ramadhani Moffat amenigusa kwa sababu mimi pia
Mke wangu wa kwanza tulikaa miaka 7 na mambo hakwenda mazuri vizuri, tukawachana kama watoto wawili.
Mm. Mm.
Wale watoto wawili wakaa na mama yangu kwa miaka 2. Na nilikuwa na shida sana kutafuta mke mwingine wa kuweza kulea hawa watoto, kwa sababu hofu yangu ilikuwa ndio hiyo, watoto wangu wasije wakafanyiwa madharau kama mimi siko. Nikapata akili nikasema, nikioa mwanamke ambaye hana mtoto itakuwa pengine ni shida. Nikatafuta mwanamke ambaye mwenye mtoto na nikaongea naye nikamwambia, vile ambavyo mimi nitatendea huyu mtoto wako, wewe tendea mtoto wangu. Na alhamdulillah,
Mashallah.
yani mambo yalienda vizuri mpaka saa hizi. Hawa watoto wangu wawili aliwalea huwa wanajulikana, yani wanampenda huyo mama kupindukia.
Ndio.
Na yule msichana ambaye aliyokuja naye kwangu akakuwa bora hata kuliko wale watoto wangu wa kuzaa mwenyewe.
Mm. Ndio.
Ule mtoto ananipenda, unizunguka kwa miguu huku, mimi nimemlea huyo msichana, nimelea watoto wake. Saa hii ni watu wakubwa, kuna miaka karibu 19, mwingine 18.
Ndio.
Just imagine, wakati wote ukitenda mema, wallahi yale mema yanakurudia wewe.
Mm. Ndio.
Nasikia raha sana ikiwa nina watoto wa kulea, nilea mtoto na nikalea watoto wake na bado wananitambua ya kwamba yani siwezi kueleza ile raha ambayo hupatikana katika vitendo vyema vile ukitenda alafu viende vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo naomba wale ambao wameolewa wakakuta watoto kwele boma wawachukulie ya kwamba kama watoto wao, na wale wa baba ambao wameoa wanawake na watoto wao wawachukulie kama watoto wao.
Mm. Mm.
Alafu kuna jamaa mmoja hapa amezungumza akasema, mume ndio kichwa cha nyumba. Ni lazima uhakikishe umefundisha dini katika nyumba yako.
Mm. Mm.
Upende kwanza, onyesha ruwaza njema kwa wale watoto ambao wako pale, ule wake na ule wako, kisha urudi uzungumze dini sana katika nyumba yako. Unaona, uongoze dini sana kila wakati, kala Allah kala Rasulullah. Nafikiri kwa machache ni nitamalizia hapo masalan.
Tumeshukuru sana ndugu yangu, tumeshukuru sana kwa elimu umetupatia, tunashukuru sana.
Kwa testimony yake pia vile vile.
Yes, nashukuru dadangu, niruhusu nifanye kitu kwa wale wenye tabia kama hizi, wanawake ambao wanachukulia watoto kwamba pokea simu.
Mashallah, mashallah. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Dakika moja Ramla, bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabib.
Karibu.
Shukran sana ndugu yangu Umar Boy.
Mhm.
Angalia Al-Mustafa Muhammad, kuna kijana alilea naitwa Zaid radiyallahu ta'ala anhu wardahu.
Naam. Mhm. Naam.
Kijana mpaka akaitwa Zaid bin Muhammad, anaitwa na jina yeye Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Kwanza jueni ni haramu ikiwa mtoto baba yake amekufa na yule baba amekuja kuoa, hafai kuitwa na baba huyu sasa, jina ya baba yake isipotee. Al-Mustafa akamlea yule Zaid mpaka unaita kijana ya Muhammad. Muda fulani baba yake akatokea, baba ya Zaid alitokea na Zaid alilea na Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati alitokea anataka kijana yake. Sasa Mustafa Muhammad akamta yule kijana Zaid, huyo sahabi, akaita akamwambia, kuja, huyu ndio baba yako na mimi hapa sasa, ile utakubali ndio ni sawa, mfate baba yako ama ubaki hapo. Al-Mustafa anauliza alayhi salatu wassalamu, rahmatan lil alamin. Kijana akasema, ya Rasulullah, mimi siwezi wacha wewe, siwezi takuwa nienda na baba yangu, nabaki na wewe, nachakua wewe. Huyu ndio rahma, huyu ndio kiongozi wetu Waislamu, iwe mume iwe mke, fata Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kijana wa maonyesho alionyesha Al-Mustafa, huruma alionyesha, mapenzi alionyesha, akampenda mtume, akapenda mtume kuliko baba yake, akabaki na mtume. Mimi na wewe Kazungu, kwa nini tusiige Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam?
Mm.
Ramla, kwa nini tusiige Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam? Mtume Muhammad alikuwa anatembea na watoto. Angalia ajabu, pita njiani nakuta watoto wanacheza naye, anazunguka naye salawatu rabbi wasalamu alayhi, mpaka mtoto anashika mkono anatembea na yeye, kisha yeye anafuata tu. Mtoto mwenyewe kichoka, anamwambia ya Rab, mimi nitaenda nyumbani. Basi mtume anaenda kwake salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kwa hivyo tufate mtume. Malezi nje ya Waislamu hakuna malezi, mapenzi nje ya Waislamu hakuna mapenzi. Mwenyezi Mungu atufanye hii umma ambayo naiga Muhammad ibn Abdullah. Wa sallallahu ala alhabib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Abu Muhammad.
Dadangu, wajua tulisoma madrasa na kule madrasa tulikuwa tukikosa sisi hutandikwa vikoto sana. Unaona?
Naam.
Sijui kama ushachapwa kikoto madrasa.
Duksi haswa.
Tulikuwa tunakumbushwa kwamba tukifanya makosa kikoto basi ndio tunachapwa. Mimi naomba kuchapa kwa watu wenye tabia kama hii.
Sisi tulikuwa tunaambiwa Fahamu Kazungu, wakati ustadhi alikuwa anakuchapa, hasemi anakuchapa wewe, anachapa tabia zako mbaya. It's not you, it's the bad manners I am beating.
Yes. Basi mimi leo naomba kuchapa tabia hizi mbaya.
Naam.
Iwapo kuna mtoto wa mtu uko naye nyumbani, aidha mamake aliaga au babake aliaga, tafadhali huyu mtoto ni wako, kama vile Abu Muhammad alivyosema, mtoto ni wako.
Naam.
Kwa hivyo tuangalie, tumheshimu huyu mtoto. Na ukija ukiona huyu mtoto kila siku ni mkimya, haongei, anatembea pole pole, ana kama mawazo, mkalishe chini, muulize ni wapi anaumia, kuna kitu uko nacho na hawezi kuambia.
Naam.
Kwa hivyo wewe kama ni mzazi una tabia ya kukatia mtoto maneno, oh, mamako alikufa hapa, akachangiwa hapa, mamako alikuwa ni mzururaji, mamako alikuwa ni hivi na hivi. Hiyo tabia kwanza leo ikome, na mimi naomba kuchapa. Na kuchapa tabia mbovu. Huwezi kuambia mtoto wa mtu mamake alikufa na nini, alikufa wapi, kwa nini. Unamkumbusha mtoto kwa nini? Why? Chapa kabisa. Na kuchapa ndio kesho ujue kwamba huyu mtoto kama si wako ni wako. Sura mbaya kama kitunguu cha kuungua, chapati na maharagwe, sufuria la mashizi, chips and chicken forever, maharagwe ya nazi. Mimi nasikia uchungu sana nikisikia vitu kama hivi. Shukrani sana msikilizaji kwa kuweza kupiga simu, kuchangia. Turekebisheni jamani tabia, turekebisheni tabia. Siku zote tunakumbushana, tukumbushaneni yaliyo mema, turekebisheni tabia jamaa kabisa. Naongea hivi kwa sababu na uchungu rohoni kwa mambo kama haya. Dadangu, hata sitaongea sana. Shukran kwa wote waliochangia, muda hauko nasi.
Bila shaka dakika 56 zimetoweka baada ya saa 3, mpenzi msikilizaji, mwisho wa kipindi cha Kikoto cha IQRA.